Mnaweza kosa kutuamini kwa sababu sisi tulikuwa wafuasi ya William Ruto na amemdanganya. Sijui tutajiosha namna gani, lakini mtatuombea tu. We know that the priority of this town is clean water, tap water and sewage. Wacha wafanyabiashara wa Kitengela wajenge manyumba. Hiyo hapana kazi ya serikali. Number 2, msikubali viongozi mtu kuchukua kiwanja ya vijana wetu afanyie biashara, kwa sababu hiyo ni biashara ya kutafutia simiti soko na chuma na mabati. So we want to say hiyo kiwanja ya vijana muachane naye. President, kama mko na pesa yote ya kusaidia Kitengela, kuja weka sewage, kuja weka maji. Manyumba enda jenga pahali ingine. Kitengela manyumba ni mingi na watu ya kujenga wako, na tunaendelea watu wakifanya investment in this great town. Number 2, mambo ya abductions, watu ya Kitengela waliumia sana. And Reverend ulisema mambo ya watu kigeugeu. Huyu rais alitugeuka. Na nikumwambia tu rais, wewe ulisema ni Mkristo. Watoto wadogo wanatekwa nyara na kuuawa na serikali yako. This is wrong. How can you profess to be a Christian, to be born again, yet the government that you lead is abducting and killing our children? Hata serikali ya mkoloni ambayo ilikuwa ni ya unyama na ukatili haikuteka watoto nyara na haikuua watoto. So hapo mimi ndio tulianza kupitania na rais. Na nikamwambia, these are our children. These are our sons and daughters. You are calling them criminals. They are not criminals. Ile tu wanataka ni haki ya Wakenya. Na kwa sababu wewe umemeza upinzani, nature abhors vacuum. Wamejitokeza kutetea Wakenya. I had a big problem with President William Ruto over abductions and extrajudicial killings. And if there is one reason, William Ruto, that will make the people of Kenya punish you, and the church is abducting and killing our children, they'll punish you. That one you cannot escape. Hata ukiungana na nani, hata ukitaja mabarabara ambayo iko, hii dhambi ya kuteka watoto nyara na kuwaua. Mimi najua tunaambiwa tukue watu ya kusameheana. Biblia inatuambia we forgive many times. But Reverend, I'm having a problem myself. Forgiving somebody who is abducting and killing our children, I have a big problem. Labda utaniombea roho yangu itulie. Because that is very painful. Because these are young children who are innocent. Na hao watoto ni kusema tu wamesema Kenya haitembei vizuri, ama iko makosa ingine wamefanya. So that one we have a problem. Again, maneno ya corruption. Nimwambia rais, tuliahidi watu tutawafanyia kazi, serikali imekuwa ni wizi tupu. Today as we speak, Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Bomas of Kenya imeenda. Ililetwa pale cabinet nikapinga peke yangu. Watu wengine yote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hii. Mimi peke yake ndio nilisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Hiyo Bomas imeenda. Na tena pale watu ya civil aviation walipinga. Wakasema the flight path to Wilson Airport ni hapo, hiyo ndio flight path. It will be dangerous. Rais akafanya fanya, nilipokuwa mkali akawachana naye. Aliponifukuza sasa hakuna mtu ya kusema kitu. Watu pale yote ni flower girls. Umeona headline? Ni watu ya yes. Wanaitwa watu ya yes. Sasa pale this we are on our own, Reverend, as a country. William Ruto will do whatever he wants in this country. There is not a single person. I was the only remaining person. Ni Mungu peke yake atatusaidia. Hiyo boma sasa ameenda pale amebulldoze imepita.
Mashamba yote ya jela yote imeuzwa. Jela zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya jela yote itabomolewa. Mpaka Atali, they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani, wabunge wetu wote wamepewa pesa, vichwa imeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. But the good thing is only for two. Mna msijali. Msijali. I want to assure you. Msijali na hii maneno inafanyika. As we are focused, and what was happening is a distraction. They are called theatrics to remove ourselves from the focus. Tumesikiza Wakenya wametuambia what we need to do. Na mchungaji amesema mnaomba towards the same goal. We are focused on the real problem in Kenya. We will not be distracted by side shows. And I want to assure you the numbers are good. Politics is a game of mathematics. I will be worried if politics was defined differently to be a different game. It's a game of numbers. And the numbers are good. And Kenyans have told us tutafute formula tuwaletee. Na tunaendelea na formula iko. Siku ikifika, we want to ask Gen Z, millennials, mjiandikishe. Mchukue kura. Siku ikifika, muamuke mapema, mfanye kazi yenu. These young people are the savior of this country. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So si ni kuwaomba tu, much as you are doing a good job on the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters, and turn out to vote. That is what is important. Na mimi naona nikiangalia mbele iko sawa. Mimi I'm a student of political science. Soma pale at the university. Hata kama rais ananidharau anasema mi bado soma, nilisoma kidogo. And I have been in every succession from 1992, kutoka single party to multi-partyism. I've never gone wrong. I always do the right arithmetic. Even in 2002, when we backed Uhuru Kenyatta, we knew he would not win, but we were preparing him for things ahead. I've never made the wrong calculation. Hii hesabu tumepiga vizuri, iko sawa. Hiyo barabara Methu anasema hiyo, mimi nakubaliana naye. Takuwa hapo. Vile tu kusema ni vile watu watasema ikifika. So mimi nikimalizia, mchungaji.